Hususan vijana wamepinga vikali mpango wa serikali wa kupanua ofisi za utawala wa Murang'a Kusini katika uwanja wa Kimorori. Wanasema uwanja huo umekuwa kitovu cha kukuza vipaji kupitia michezo na hafla za kijamii, na jaribio la kuondolewa linawanyima nafasi ya kuendeleza maisha yao. Wametaka serikali kuachana na mpango huo na badala yake kuboresha uwanja huo ili ulingane na viwango vya kisasa, wakisisitiza kuwa uwekezaji katika vijana ni uwekezaji kwa taifa. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii.
Vijana na wakazi wa Kenol walijitokeza kwa hasira na kusimamisha mitambo ya uchimbaji iliyokuwa imeanza maandalizi ya ujenzi, wakisisitiza kuwa hawatakubali uwanja wa Kimorori kuondolewa ili kupisha upanuzi wa ofisi za serikali.
Umechukua grao. President pale anang'ang'ana ajue vile vijana wata talent itakuwa. Umeona tu Kenya vile kumeendelea. Hii grao hata ikitengenezwa inaweza chezewa AFCON. Si grao moja tu. So hata mimi ningefurahia tu mzazi wangu akuwe tu pale kwa TV aseme, "Ndio hiyo kijana yangu amepewa milioni 1."
Wakazi wamesema uwanja huo ulioko karibu na kituo cha polisi cha Kenol na ofisi za utawala wa Murang'a Kusini umetumika kwa miaka mingi kama kitovu cha michezo na hafla za kijamii hasa kwa vijana wa eneo hilo.
Huu uwanja unasaidia jumuiya ya Kimorori. Sasa hivi nilikuwa na occasion. Sisi ni mahustlers wa kawaida, tuko huku down, tunajaribu kujitafutia unga. Nikiwa na occasion kadogo ambako nitahitaji kupata kitu kimoja ama kitu wewe rafiki yangu unataka kunisukumia, nitaleta mkutano hapa. Je, wakigrab uwanja vijana wetu wataenda wapi? Tukitoka hapa tutaenda wapi? Municipality, Kenol sasa ni municipality na sio tafadhali, na sio sisi tuliipitisha, imepitishwa kulingana na viwango vyake na ukuzaji na maendeleo ambayo yako huku.
Mwenyekiti wa kampuni inayosemekana kutoa kipande cha ardhi kinachotumika na ofisi za utawala bila malipo amesema uwanja wa Kimorori unapaswa kuachwa kwa matumizi ya jamii, akisisitiza kuwa unastahili kuboreshwa na kufikia viwango vya kisasa badala ya kuondolewa.
Tuliwagaia 6 acres. 6 acres ni kufika kwa ile tanki unaona hapo kwa gate hapo ndio ilikuwa imefikia. Na tukadhani juu hiyo space ilikuwa kubwa, wao watasqueeze huko, hata hii polisi inafaa ingekuwa huko.
Hata hivyo, naibu kamishna wa eneo hilo amesema ardhi hiyo ipo chini ya serikali kuu na mipango inaendelea kupitia hazina ya NGCDF ya Maragua kupanua ofisi za serikali ikiwemo za IEBC na makazi ya maafisa wa polisi.
They have been using it as a playground, but it is not an official playground because there is no separate ownership documents that marks it as a playground. All this land is under one title, under the custody of this office.
Maofisi tutajenga na hakuna kitu itasimamisha kujenga, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu ya serikali kuu. Serikali nayo ya kaunti ipeane viwanja kama hii ya Kagaa Primary na Secondary na hii ya Kimorori Primary hawataki kutumia, wapeane kiwanja ingine. Maneno ya michezo ni yao.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Are you aware?
Naam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa.